Mimi nitegemea ukija ujio wako utakuwa furaha kwangu na kwa wazazi wangu, lakini imetokea tu kama bahati mbaya. Naomba unisamehe.
Basi kama nipo haina noma, lakini baada ya kitendo cha jana yani nimeona nipo bored sana sasa hivi. Yani siko poa, ni siko poa.
Niteke. Si unasikia makolo wanasema unadanga inichomi hata chembe. Mimi kwako nimejifia, mikisiki sing'okiwa niloge.
Wako na kajamaa kale ka Michael.
Kijana, nishakwambiaje kuhusu huyu kijana?
Kaka, kaka.
Akili yangu ilishachanganyikiwa, ilishakuwa chizi. Utanifanya vute bangi wewe.
Anaambia kwamba basi kama kuna namna zimeenda vizuri tutakujulisha.
Naomba nikisi hata kidogo.
Na maana uoni au?
Sasa mke wangu ndo kauli gani ya kuniambia hivyo?
I feel Kitty made it.
Mke wangu naona mnakula hapa.
Na maana uoni au?
Sasa mke wangu ndo kauli gani ya kuniambia hivyo?
Utajua wewe mwenyewe.
Kwani kuna kula hapa tena? Hata asubuhi mimi nimeenda kazini huko. Sijafanikiwa kupata chochote na asubuhi sikuacha chochote hapa ndani. Unataka hapa mjini wewe una mesho wala nini? Kuna msosi hapa. Mwenzangu nimekuja hapa kitu kimejibu na hapa mjini hauna mesho yote. Mwenzangu kaiokotea wapi? Maana sikuacha chochote asubuhi hapa.
Hilo utajua
Unaelewa changamoto za kazi nini?
Usiniulize.
Na kwa nini sikuulize? Kwa mwenzangu hapa anaona umepika freshi unakirusha haya.
Nimekuambia hivi, kwani wewe unaona nini hapa?
Mimi naona maana asubuhi sikuacha chochote, si unaelewa lakini hapa mjini mishi changamoto mwenzangu tu kama hiki tayari mnakipiga.
We kama unakula kula, kama hutaki sema.
Ndugu wangu umewahi sana. Umeshiba kweli? Mbona umewahi sana? Wewe umemkosea nini? Mbona?
Usiniulize, si tupo wote hapa alafu unaanza kuniuliza hivi, wewe unanitaka nini leo? Usiniulize.
Hata nikuulize vipi mbona zingua? Hivi mke wangu ya majibu ndio nijibu sahihi kweli?
Babu wewe usiniulize, kama unakula kula, kama hutaki unaweza ukaondoka.
Hivi mke wangu mbona umebadilika sana? Kipi kimekubadilisha? Mbona sio tabia yako hii? Mimi kuna kitu nimekibaini. Toka siku ile ya kuongea na simu nini ukaonyesha udhaifu fulani hivi, hofu hofu hivi, mimi pale nilipatwa na wasiwasi, ndio maana mimi jua tunakoenda huyu hauko sawa sana. Basi sawa, ngoja mimi niende.
Nenda huko wewe, usiniletee huruma huruma zako hapa.
Mimi niko chumbani bwana.
Mbona baba yupo? Atakuwa ameenda wapi?
Baba! Baba! Baba!
Mwangalia hapa nje.
Baba!
Mbona naita afu upo hapa hapa hata uitikii?
Ah, simenogewa kusoma hapa, nimenogewa sana.
Unasoma nini hapo?
Na taarifa fulani nilikuwa naipitia hapa. Kwani ulitaka kusemaje?
Baba, mimi nataka niende kwa shangazi mara moja.
Aha. Unataka uende kwa shangazi yako?
Eh.
Basi uwahi kurudi ukienda basi.
Sawa, nitawahi kurudi.
Pia nifikishie taarifa zangu kwamba baba anakusalimia.
Sawa.
Wasalimie wote huko.
Hai. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, jamani, kumbe ni Kase.
Mimi ni shangazi.
Wow.
Ah. Mbona upo mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Vero Ah.
ameenda tuisheni. Karibu Kase.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ah, asante. Ndio shangazi, nimefika.
Umefanya vizuri. Mwe. Toka siku ile yaani mimi nilijisikia vibaya. Nikasema jamani, kwa kweli pale sikulizika hata kidogo. Nikianza kumfikiria kaka yangu alivyokuwa anafanya siku ile, kwa kweli sikulizika mwanangu.
Yaani mimi ndo mara mbili.
Kama ni kuolewa tu wanaolewa kwa mfumo ule. Hapana. Mimi sijawahi ona kwa kweli.
Haya shangazi, nikwambie.
Yaani wanamfukuza kaka wa watu bila hata utaratibu wowote, yaani mwenye yaani ni kumfukuza tu ni kama mwizi jamani.
Mwambie shangazi, vituko vyote walivyovifanya pale kwenye kikao. Na ni kaka Jay akaona haitoshi. Amefuata hadi mkaka wa watu kule, nilikuwa naye, ametupiga wote, kampiga na yule mkaka sijui amemvunja kiuno Michael wa watu. Amempiga, unajua kumpiga? Sijui uko aliko kama ana hali gani.
Yaani kwa kweli Jay, yaani hata nikimfikiria nashindwa kupata majibu yake kwa kweli. Jay alichokifanya.
Vipi kaka, mbona jana kurudi nyumbani kusubiria?
Kilizi, si ndio hivyo?
Sasa kwani kuna shida gani?
Oya, niliongea kuhusu nini huyu kijana?
Mbona unapenda kunifuatilia sana?
Si ulimleta nyumbani huyu?
Ndio.
Tulimkataa. Shida gapi, mazingira gani haya mnayofanya hapa? Eh? Wewe kijana. Hebu simama kwanza, simama kwanza. Simama kwanza. Hebu simama bana. Hebu unanifahamu vizuri.
Taratibu basi.
Unanifahamu? Unafahamu vizuri? Eti.
Kaje, acha bana.
Achana na mimi. Nishakwambiaje kuhusu huyu kijana? Eti.
Kaje, acha bana.
Wewe kijana, nishakwambiaje kuhusu huyu kijana? Eti.
Kaka, hapo ipo kaka, acha.
Tamuua huyu, tamuua huyu. Tamuua huyu.
Kaka mwache.
Tamuua.
Kimbia
Unafahamu vizuri wewe? Sisteri.
Sasa mwanangu imekuwaje?
Kwa mwanangu umechezea kichapo hapo.
Jamani ni bwana sana mwanangu.
Pole mwanangu, pole pole. Usilie mwanangu, utapona. Inaonekana umepiga sana.
Jamani ni bwana vibaya mwanangu.
Natamani kumuona sana kishamba.
Mwanangu chomaga mwanangu hapa hapa. Kwa ndio hivyo dada. Baada ya hapo ndio hivyo kenge kanisaidia kama hivyo. Basi mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo da, changamoto sana dadangu.
Yaani kaka Jay ni shetani zaidi ya mashetani. Yaani sijui ni ndugu yake, sijui shetani ndo baba yake mwenyewe.
Jamani.
Ana roho mbaya yule.
Kwa kweli sio mtu. Kama ni malezi yale.
Wewe muonage tu vile vile ana roho mbaya.
Ni malezi yale kwa kweli. Yaani unamfanya binti ni kama biashara.
Na unaona shetani nafuu.
Yaani kwa sababu ya pesa nyingi. Hapana, sijawahi kuona. Yaani sijawahi.
Kwa hiyo mimi bado nina wakati mgumu sana, sijui, yaani sijui nitafanyaje.
Yaani hapa ninachoona cha kufanya tufanye, naona hivi Kase, cha kufanya wewe na mimi.
Vitu pambane hivyo hivyo kwa sababu hamna namna. Kwa sababu ndo maisha yetu na ndo hali zetu, tutafanyaje sasa? Kwa ndo hivyo dadangu Janet. Mambo yapo hivyo, umeona? Maana huyu kakake na Kase tulipopeleka posa na mshinga wangu, mambo yameenda kwenda vibaya sana. Ametuona sisi manani sisi. Wametufukuza kama maumbo, umeona? Yaani wametufukuza, lakini yote akaona haitoshi, kama hata wanakunifuata sehemu nyingine. Yaani ndivyo dada yangu, changamoto hizi da.
Kwani hawezi ukaacha?
Sababu kwenye kuacha ndo changamoto dadangu.
Maana tunakoenda watakuwa tu.
Nafikiria hivyo mwenyewe lakini siwezi. Tatizo ni moyo, tutafanyaje sasa?
Kaka nimekumbuka. Nimeacha funguo kwa rafiki yangu, ngoja nikachukua.
Ngoja mwenyewe basi niende hapo kwa jamaa fulani kachukue vitu fulani maana ila ufanye chapo basi sasa. Sasa kurudi nyumbani mapema kwa sababu unajua maisha yenyewe ndio hivi nini. Fanya hivyo basi dadangu.
Kuja kwanza tusali kidogo. Sawa.
Sasa shangazi, naona ni jambo zuri, jambo la heri.
Tusali kidogo mwanangu. Tutakuja hapa hapa magoti, tutasali kidogo. Basi. Tutasali wote. Amina.
Shangazi ndio hivyo, na mimi Mungu atatusaidia. Tumeshaweka hitaji mbele za Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo imebaki ni kazi ya Mungu kuwatetea watu wake.
Kuja kumwachia Mungu yote. Yote ni ya kumwachia Mungu. Hapana, siwezi nikatamani kwa kweli.
Shangazi, ngoja niondoke. Basi utakuja umnanili umsalimie vile nimemisi kweli.
Haya.
Eh.
Lakini karibu warudi. Sasa hivi saa ngapi jamani?
Karibia warudi.
Sasa hivi ni saa 10 dakika 12. Karibu warudi. Huwa wanarudi saa 11.
Basi leo mwambie aje.
Haya, nitamwambia.
Haya, kweli.
Karibu sana Kase.
Asante shangazi.
Usivunjike moyo.
Asante kwa kunitia moyo.
Haya, karibu sana.
Asante.
Niaje?
Vipi?
Kama Eh, brother.
Uko hapo? Unafanya?
Hapo nimetulia tu hapa, si unajua?
Unajua nilivyokutafuta wewe?
Wewe.
Yaani hadi basi.
Aisee.
Yaani nimekutafuta, nimekutafuta. Nimeenda hamna. Sasa ulikuwa wapi?
Nilikuwa mishemishe tu brother, si unajua?
Habari lakini bwana.
Safi safi.
Asante.
Ndio, niambie tu.
Uko poa?
Niko fresh kaka. Shida kuna mambo mengi brother.
Kase.
Be baba.
Hebu njoo. Hebu kaa kwenye kiti. We, mbona hukunipa taarifa za shangazi yako?
Kuhusu shangazi?
Eh.
Nisahau baba, nisahau kuambia.
Ah, ndo shida ya vijana. Vipi ulikuta mzima?
Ah, ni mzima wa afya.
Aha, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana.
Ehe, mdogo wako naye anaendeleaje huko?
Ah, naye yuko vizuri japo sikumuona alikuwa tuition kwa hiyo niliwahi kuondoka.
Oh, alikuwa shule?
Eh, alikuwa shule.
Sawa sawa.
Eh.
Kumbe haina shida. Kumbe wewe unakuja alafu unatulia bila kunisalimia dada yangu jamani.
Sina mambo mengi kichwani, yaani nilijisahau sana.
Mambo mengi.
Eh.
Haina shida lakini.
Aliniambia jini kusalimie.
Aha.
Eh.
Tushukuru tu na mimi ni mzima naye pia ni mzima, ameleta taarifa nzuri. Eh, basi haina shida.
Haya ndio hivyo.
Kwa ndio hivyo blaza, yani mambo yameenda kihivyo. Tumeenda kutoa posta kule kama tulivyoongea siku ile, umeona. Tumeenda kutoa posta kule mwanangu, ameenda kututimua vibaya mno. Ameenda kututimua kama maumbo aisee.
We.
Bro, tumepeleka posta kama kawaida mshenga wangu nini.
Mhm. Mm.
Wakatupokea safi. Ila alipogundua kama mimi ndo Mike.
Mm. Mm.
Mimi ndo mchumba wa kazi.
Mm.
Ya tata. Bro. Wametutimua kama maumbwa. Zile tumeweka pale, akachukua pale mezani akatugea hela.
Ah,
Bro, wametutimua kama maumbwa.
hivi hivi. Sasa hivi mwenye amekazia sana ni mzee au ni nani? Je, ni wote?
Ni wote, Jay na mzee wake. Kibaya zaidi hatukuishia hapo sasa. Tukafanya kama alivyotuambia sisi, tukafukuzwa kama hivyo tukaondoka safi. Lakini kesho yake tena Sikasi akanifuata.
Mm.
Nimeongea na Kasi hapo safi. Si nani akatokezea tena?
Nani?
Huyo nani yeye mwenyewe kakake na Kasi.
J. Akaji ehe.
Akatokezea na akaniletea fujo.
We
Hivi ninavyokuambia hivi sema kidogo nimepona pona, anaenda kunisaidia mwanangu Kingi huko akanitibu kidogo.
akakupiga na kukupiga.
Aliniche
Kwani Kasi anasemaje?
Kasi toka siku hatujaonana hata hatujaongea, maana ilikuwa ni jana. Umeona?
Mm.
Ilikuwa jana. Ah, ilikuwa juzi. Maana jana ndo nimefanyia matibabu na vitu vingine hivyo umeona. Kwa bwana imekuwa hivyo. Baada ya kutibiwa na Kingi kunisaidia hivyo, kunichoma choma na maji nini kunikanda, imekuwa hivyo. Lakini alinichezea kichapo.
Sasa huyu Jay huyu mimi namshangaa, alafu simuelewi. Jay simuelewi, simuelewi kabisa. Unasikia? Kuna kitu ngoja nikwambie. Jay nilimkuta maeneo fulani, pamoja na kwamba anakufanyia mambo hayo mabaya kama hayo. Sasa yeye ndo anafanya mambo mabaya zaidi na ya kwako.
Wewe usiniambie.
Jay huyu
Huyo Jay shemeji yangu.
ndio. Sasa kwa nini akufanyie hivi wakati yeye mwenyewe mambo anayoyafanya yale kwanza ni ya kumuua?
Kwanza kuna kitu nimesahau.
Ah. Kitu gani tena baba?
Kuna ugeni unakuja.
Ah, ugeni gani tena?
Ah, ni ugeni yaani unakuja leo, nina furaha kwa hiyo ni ya kupokea huo ugeni. Kwa hiyo hebu mpigie kaka yako simu tujue yuko wapi, alafu mwambie aje hapa. Ili tuje tuelezane vizuri.
Haya sawa. Haya.
Mimi usubiri sana huo ugeni. Hebu mwite.
Ndio hivyo bwana. Nilimuona kabisa, nilivyokuambia nilimuona, ni hakika nilimuona.
Kama nataka kuniambia kwamba ulimuona na huyu mwanamke unayemsema.
Ndiyo
Mbona lakini anaonekana kama ni mtu mwenye dini, mtu wa dini sana, kusali sana. Sasa inawezekana vipi afanye upumbavu kama huyu sasa?
bwana, uso wa mtu na mavazi ya mtu na muonekano wa mtu huwa vinaficha mambo aliyonayo ya moyoni. Unaona bwana, unaweza ukamuona ni msitarabu, anavaa vizuri, anatembea, anaenda kanisani, pengine anabeba na Biblia, kumbe moyoni mwake uchafu umejaa.
Sasa sawa makubwa ise.
Yaani uchafu umejaa.
Wewe brother, unataka kuniambia kwamba jamaa kabisa ana mambo ya kipumbavu kama unavyosema hivi. Hivi mwanamke anayemsema huyu nani? Unaweza kanielezea kama ni mwanamke wa aina gani au yuko vipi? Maana unajua?
Yule mwanamke pamoja na kwamba simfahamu, lakini nina ushahidi ambao upo kabisa hadharani.
Nakwambia kama akili pale nilitumia. Na ni kama nilijua kwamba utakuja unielezee hivi ulivyonielezea ili na yeye nikwambie siri zake anazozifanya. Unaona? Si nilimpiga picha na wewe?
Piga picha? Unaomba kuiona hiyo picha tena bro.
Nilimpiga picha mwanangu.
Nishuhudie. Maana unajua
Ile yule mwanamke ni mweusi mweusi hivi.
bro.
Alafu ana muonekano fulani hivi.
Ye picha sio hapa nione sasa hivi au Tuone blaza.
Ndio ninayo.
Unajua shemeji yangu mimi namuona mtakatifu sana. Sasa inawezekana vipi? Inawezekana vipi afanye mambo ya kipumbavu ise?
Tulia nikuonyeshe. We tulia nikuonyeshe.
Sasa haya maajabu ya dunia. Hey!
Tulia nikuonyeshe. Mimi ninapokuambia mimi mtata, mimi mtata kweli. Mimi siwezi nikafanya kitu nikaferu, unajua?
Sasa mimi nakuaminia.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Huyu si shemeji yangu bro.
Na shemeji yako?
Huyu shemeji yangu mke wa blaza Boni.
Ala.
Huyu shemeji yangu huyu.
Ni shemeji yako huyu?
Mama yangu.
Na huyu si ni Jay, umeshamuona?
Huyu ni shemeji yangu Jay ndio. Lakini huyu shemeji yangu, huyu shemeji yangu.
Na huyu umeshaona sasa. Anakufanyia mambo mabaya, kumbe na yeye ndo hatari zaidi. Je, mwanaume wa huyu mumama akifahamu maisha ya Jay yanakuweje? Maisha ya Jay yanakuweje?
Shemeji yangu huwa ana roho mbaya vile vile. Alafu naye anafanya mambo ya kipumbavu kama tena kwa wake za watu, wake za watu.
Angalia, angalia, angalia.
Jamaa anachofanya sio.
Lakini tahadhari, haya niliyokushushia hapa, ndugu yangu, usije ukayachukua, ukifika kule ndo unianike.
Hapana bro, mimi siwezi kufanya hivyo bro.
Angalia hicho kitu. Huyo ni Jay. Sasa utajua cha kufanya. Aweza kawa na kusumbua wakati yeye mwenyewe yuko na kazi kama hizo. Hawezi. Yaani hawezi. Hawezi. Sasa utajua cha kufanya. Umeshaona? Hiyo picha utakuja uichukue, ikiwezekana ukaiflash kabisa, uitoe ionekane vizuri, ili umpelekee yule unayosema sijui ni brother yako, sijui bwana wa huyu mwanamke, na yeye mwenyewe akashuhudie. Mimi ninachotaka alivyokufanyia sasa, na yeye yule jamaa amfanyie mara tano yake. Si unaona bwana, si akakufukuza akakutupia na hela, shida ni yule dada yake. Sasa na yeye angalia hapa tena, so, hivi si ni mke wa mtu huyu?
Huyu ni mke wa blaza ninavyokuambia, ni mke wa blaza. Yaani blaza yangu mimi.
Na wanasema mke wa mtu ni nini?
Ni sumu.
Sasa ngoja anywe afe
Bana, nilikuwa nakutafuta bana.
hivi.
Eh.
I say
Sasa nilikuwa nacheki simu alafu sikupati.
ala,
Alafu ni kama ni bahati tu kwa kuona.
na mimi nimekuja kumskoti bibi yangu hapa bwana.
Ah, kwa bibi yako hapa.
Ni kwa bibi.
Ah, okay.
Kaona ngoja nimtembelee, maana siku zimekuwa nyingi.
Sawa sawa.
Sijui kumuona hali yake.
Okay. Sasa bwana Pasco, nilikuwa namuulizia yule jamaa yule Kamaiko. Ambapo ulisema uliwakuta mazingira fulani na sister.
Oh. Michael.
Sasa nitaka unionyeshe kwao.
Okay.
Na shida na kwao.
Una shida na kwao. Kwani pale ambapo nilikuonyesha pale uliwakuta?
Bana niwakuta.
Ehe.
Kama kipigo. Niwatembezea.
Wacha we.
Unanielewa?
Hiyo ndo nzuri. Hebu nipe tano.
Hiyo imekaa. Sasa nimeplan hivi nifahamu nyumbani kwao.
Hapo sawa. Nyumbani kwao. Hata usiwe na shaka, umeshapafahamu.
Ni maana nikienda ukatishia pale, ataachana na dada yangu kumfuatilia.
Ehe. Kweli kabisa, nakwambia uwa chinja.
Awe subiri.
Tenganisha kiwiliwili na kichwa.
Sababu nikaambia hivi. Nikaambia achana na dada yangu.
Kang'ang'anizi kale.
Sipoachana na dada yangu utahatarisha maisha yako.
Nikakupe au nika kitu gani kale hata sikaelewe.
Wewe subiri. Wewe cha kufanya nielekeze nyumbani kwao.